Tetesi za video inayomwonyesha Nandy akiwa amembeba mtoto mdogo maeneo ya hospital, video ambayo imefanya kupelekea watu wengi kuamini kwamba tayari Nandy atakuwa amejifungua. Sasa nafikiri hii ni taarifa ambayo imekuwa inawachanganya watu wengi sana, ambapo imekuwa ikitembea sana especially kipindi hiki ambacho watu wengi tunajua kwamba Nandy ameonekana akiwa mjamzito mara kadhaa, na kila mtu amekuwa anaamini kwamba muda wowote Nandy anaweza akajifungua. Sasa ukizungumzia hii video ama ukipata bahati ya kupita kwenye peji tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikiposti, utaona watu wengi wakitoa hongera kwa Nandy, wengine wanajaribu kuuliza pia kwamba je, huyu mtoto ni jinsia gani? Jama, niseme tu kwamba niko hapa kukupa taarifa ama kutoa taarifa juu ya upotoshwaji wa ujauzito wa Nandy na juu ya wale ambao wanaamini kwamba Nandy tayari amejifungua, kwa sababu kupokea hongera ama kupewa pongezi kwa jambo ambalo hujalifanya pia inakuwaga sio kitu kizuri. Ni vizuri pia kuitizama TV yako Hot Chamber kama hivi ambavyo tunapeana undani wa taarifa ambazo zimepotoshwa au vipi bwana, kwa sababu hii hapa ni miongoni mwa taarifa ambayo kama nilivyokujuza kwamba wako watu ambao wanaamini kwamba huenda Nandy tayari amekwisha kujifungua. Poleni sana ndugu zangu ambao mmeshatoa pole, mmeshatoa hongera kwa Nandy na wale ambao mnauliza jinsia ya mtoto ambaye Nandy amejifungua mpaka sasa hivi. Kwanza ni kutoe hofu tu kukujulisha kwamba Nandy bado ni mjamzito. Na kwa nini imekuwa inaonekana hii video clip ambayo amebeba mtoto? Kwa sababu siwaraumu wale ambao mnatoa pole zenu kwa Nandy, mnaotoa hongera zenu kumradhi kwa Nandy kwamba mtoto ni yupi na ni kitu gani ambacho kinaendelea, na ni kwa sababu hii video clip imekuwa ina run sana hiki kipindi ambacho yeye ni mjamzito. Kwa hiyo nafikiri kwa mtu ambaye si mtu wa mtandaoni sana ni rahisi kuamini pia kwamba Nandy amejifungua. Nafikiri jana pia nilikutana na mshikaji akaniambia hivyo pia kwamba aisee, kumbe Nandy akajifungua na haijawa taarifa kubwa kihivyo, kwa sababu nakumbuka pia Nandy aliweza kutujuza kwamba kwenye maisha yao hawategemei kama mtoto wao wanatarajia aweze kuwa mtoto kwenye mitandao za kijamii. Nafikiri ni kama ambavyo vile amekuwa akifanya Elizabeth Michael Lulu, hivi ndivyo Nandy na Billnass watakwenda kulifanya lile jambo ambalo analifanya Elizabeth Michael pamoja na Mheshimiwa Majizo, kuto kutaka kutuonyesha sura ya mtoto wao. Kwa hiyo nafikiri hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Ni kutoe hofu kama nilivyokujuza kwamba mpaka sasa hivi Nandela ni mjamzito. Bwana, kwa voice ya MC Garabi mwenyewe anasemaga Nandela. Kwa hiyo nikujuze tu hivyo kwamba Nandy bado ni mjamzito, na niko na taarifa nyingine nyingi tu hali yake pia inavyoendelea mpaka sasa hivi. Ni lini watu wanajiuliza Nandy anakwenda kujifungua? Sasa hilo nalo inabidi tujuzane. Sijajua mnaohoji hivyo kama mko na zawadi au ni vitu gani ambavyo mnahitaji kujua kwa nini Nandy anajifungua lini, kwa sababu ujauzito unaonekana tayari uko vele vele kinoma noma, lakini bado bidada ameendelea kupiga kazi tu. Watu wanasema Nandy kwenye Nandy Festival nyingine ambayo inafuata, je, atakuwepo? Hivi sema kuna utani fulani hapa tuweze kushare pamoja bwana, kwa sababu siku pia inatakiwa iende vizuri. Kuna jamaa anasema kwa namna ambavyo Nandy anapenda hera, hata siku ambapo atajifungua leba halafu ikawa ndio alikuwa amepanga festival iwepo, yani siku ya leba, anaweza akatoka pale kitandani akaenda kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki zake. Bwana, hivi inawezekana hii hapa eh? So kweli mwanangu, Nandy ndo anaipanga hizi ratiba za Nandy Festival. Sasa haiwezi kutokea tu yani ghafla, kwa sababu hapangiwi na serikali wala nini, yeye ndio mwamuzi wa hizi mambo, anaamua yeye kitu gani kifanyike. Kwa hiyo it's not a big deal, haiwezi kutokea hiyo ndugu yangu, hata kama anapenda pesa, hebu tusimfanyie hivyo Nandy bwana. By the way, pia nikujuze tu kwamba atakapokuwa Nandy tayari amejifungua, sisi ndio tutakuwa wa kwanza kukujulisha hapa mtoto kama tayari ameingia duniani. Kwa hiyo cha kufanya waendelea kuwa karibu na chama lako ili hapa la Hot Chamber, na tutakujuza pia juu ya undani wa taarifa zote ambazo zitaendelea kutoka. Hebu puuzia hizi hapa sasa hivi ambazo unazisikia kwamba Nandy tayari amekwisha kujifungua. Hakuna ukweli kwenye hizi taarifa. Nandy bado yuko zake hospital, yuko zake nyumbani kumrazi. Anaendelea kujipambania mazoezi ya hapa na pale, ili mradi basi siku akitaka kwenda kupush aweze kupushi fresh tu. Hongera zake nyingi kwa kupiga mwingi kwenye Nandy Festival licha ya yeye kuwa mjamzito. Moja kati ya taarifa ambayo iliwashangaza watu wengi sana wakimwona Nandy pale stejini Anayarudi licha ya yeye kuwa mjamzito, au vipi bwana? So endelea kuitizama Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, see you next time.
Touch of Register.